Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa imechukua nafasi kubwa kwenye michezo nchini Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambayo wameweza kufanya maajabu makubwa na kuonesha mwanga dhidi ya Wydad Casablanca, hii ikiwa ni katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, ambapo Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Wydad Casablanca au Wydad Athletic Club kutoka pale nchini Morocco. Mechi ambayo imepigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa nchini Tanzania majira ya saa 10 kamili za jioni na mpaka dakika 90 zinatamatika, Simba wakawa wamefunga bao 1-0. Sasa hii inaonyesha ni namna gani ambavyo Simba Sports Club walikuwa wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanatengeneza njia kama ambavyo mwenyewe nilikuwa na shauri hapo awali kwamba ili Simba aweze kutengeneza njia nzuri ya kuingia katika hatua ya nusu fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, bana, ilibidi mechi ya nyumbani washinde, yani ilikuwa ni lazima washinde kwa ushindi wowote ule. Kwa hiyo hivi sasa Simba wametanguliza mguu mmoja nusu fainali ili wamalizie ushindi mwingine, inabidi pale nchini Morocco wakahakikishe wanatoka na draw ama wanashinda tena katika uwanja wa Mohamed wa tano pale Morocco, na hapo Simba atakuwa ameweka rekodi ya kuingia miguu yote miwili katika hatua ya nusu fainali, na hivyo kuanza hatua nyingine ya kuitafuta fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kama ambavyo yalivyo matamanio ya Watanzania wengi, lakini shabiki wao wa Simba vile vile. Sasa Wydad Casablanca wenyewe wanahitaji katika mechi ya marejeano wanahitaji kuifunga Simba kwa bao zaidi ya moja ili nao waweze kutengeneza nafasi nzuri. Mfano kama wakimtandika Simba bao 2 au 3 kwa 2-0, 3-1, basi wanaweza kama tengeneza nafasi ya kuweza kusepa, lakini kama watatoka draw, basi wajua kwamba watakuwa wameiaga michuano hiyo, na nikukumbushe kwamba hawa ndio mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Kwa hiyo Simba kama akifunga Wydad Casablanca katika mechi ya marejeano atakuwa ameweka rekodi nzuri zaidi. Simba wameonyesha mchezo mzuri sana dhidi ya Wydad Casablanca. Kocha Robertinho ameonyesha heshima kwa kuwaheshimu sana Wydad Casablanca kwa sababu game plan ambayo ameenda nayo wengine wanaweza sio wanamuelewa sana. Baadhi ya shabiki nimeona wanalaumu, anawezekana sio wanamuelewa sana Robertinho, lakini yeye ndiye anaelewa kitu gani anachotakiwa kukifanya, lengo kubwa likiwa ni kuibuka na ushindi. Yaani mashabiki wenyewe inatakiwa wamdai Robertinho ushindi na sio kumpangia kikosi kama ambavyo baadhi ya watu wanasema kwamba mbona kamweka Moses Phiri kwenye benchi, mbona hivi, mbona vile. Lakini yote kwa yote ni kwamba Robertinho ni moja kati ya makocha ambao wamekuja kuonesha mwanga mzuri ndani ya Simba Sports Club kwa sababu kwanza amekuja katikati ya msimu, amekuta club tayari ishaanza michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ishaanza michezo ya kimataifa. Amekuta Mgunda alishamtangulia kidogo akaja kaunganisha kwao, mpaka hivi sasa anacheza vizuri, timu inashinda. Basi ni swala la kuendelea kumpongeza. Kinachohitajika ni kwamba Simba watakapoenda nchini Morocco pale kwa Wydad Casablanca wahakikishe kwamba wanapata draw au wanashinda, kwa sababu Wydad Casablanca bana, hii timu ya sio ya kujiamini sana na kuona kwamba ukifunga nyumbani umemaliza. Rivers United waliwahi kuifunga bao 2 Wydad Casablanca, lakini walivyoenda pale Morocco wakala bao 6-0. Kwa hiyo Simba inabidi washukue hilo hapo kama tahadhari na waliweke kichwani. Yote kwa yote ni kwamba Simba uwezo wa kwenda nusu fainali wanao. Kikubwa ni mashabiki kuendelea kuamini na kuwasapoti na kuwatia moyo wachezaji wao pamoja na benchi la ufundi, hali kadhalika viongozi.
Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, basi wakati ndio huu hapa, bonyeza neno subscribe. Hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kupata taarifa zote pindi tu ambapo